Karibu sana, karibu sana mtazamaji wangu, habari ya wakati huu. Ni tabibu wako naitwa Lois. Sionekani sana kwa sababu ya mfungo wa Kwaresima pamoja na Ramadhani. Kwa hiyo wakati mwingine spidi inakuwa inapungua kidogo kwa sababu nakuwa na mambo mengi sana. Basi mtazamaji wangu, leo nitaelekeza. Nilipigiwa simu na baba mmoja kutoka Kongo. Huwa napenda sana kuongea kwa ushuhuda. Nilipigiwa simu na baba mmoja. Huyu baba ni tajiri sana, ni sema ni milionea, ana mke na watoto kadhaa. Sasa alikuwa Kongo, nadhani Kivu, akaamua kupakimbia kwa sababu ya majambazi walikuwa wanamwandama sana, wanateka magari yake. Yeye anauza pombe za jumla, soda za jumla, unakuta gari samtrela nzima inatekwa na majambazi, yanabeba mzigo. Unakuta wakati mwingine anafanya biashara, anapeleka hela benki, anatekwa na majambazi, ananyang'anya pesa zote. Wakati mwingine gari yake inafanya labda ina mtoto wake kijana wake mwingine alikuwa anaendesha gari yake akatekwa na majambazi akanyang'anywa ile gari. Kwa hiyo aliendelea kuteseka namna ile. Nikamwambia inawezekana siku zote kikulacho kinguoni mwako. Natakiwa utumie dawa yangu ya KK, hii ni kwa ajili ya ulinzi. Hii huwa naitangaza mara nyingi, lakini pia inatakiwa umuote anayesababisha haya majanga. Lakini pia nitakuelekeza jinsi ya kutumia chumvi ya mawe kulinda ardhi yako. Atakaye kuletea vurugu ndani ya siku 40, huyo ndo anayeungana na majambazi. Mtazamaji wangu, nikawa nimemtumia baadhi ya dawa kwa ajili ya ulinzi kwenye ardhi na hii KK nikampa. Baada ya wiki moja akaja akakamata message kwenye simu ya mke wake mdogo. Mke wake mdogo anawasiliana na mwanaume mwingine ambaye ni hawara wake wa nje. Huyu baba alikuwa na wake wawili, mkubwa na mdogo. Mdogo maana wanaume wao wakitajirika wanatafuta wanawake warembo wazuri. Sasa aliyemtafuta, wengine ni wazuri ndio tunakubali, wanaume wameumbiwa kutamani tamani, lakini yule mke mdogo alikuwa ni hatari sana. Kumbe ndio alikuwa ametongozwa na jambazi. Akawa anamwambia kwa mfano, leo kaondoka na milioni 100. Haya, mtanipa shilingi ngapi? Anaongea na wale majambazi. Unashangaa mwanaume anaenda benki, anatekwa na majambazi, ananyang'anywa zile hela zote. Nikamwambia anayekufahamu, anayekufanyia vituko vyote ni mtu anakufahamu na ni mtu wa karibu. Pesa milioni 100 unahesabia ndani, inakuwaje zinatekwa barabarani? Nikamwambia natakiwa ufanye remedy mbili ambazo nitakuelekeza hapa na wewe. Kama unakuwa unahisi maadui, watu wanakufanyia vitu vibaya, watu wanahujumu kazi zako, biashara yako, maisha yako, fanya remedy nitakayokuelekeza hapa. Unatakiwa uchukue maji ya mvua. Ukikosa maji ya mvua, tumia maji ya kisima. Ukikosa ya kisima, ya baharini au ziwani. Lakini namba moja ambayo atakuonyesha haraka kwa wepesi ni ya mvua. Maji ya mvua nayapenda sana kwa sababu yana manifest vitu haraka sana. Chukua maji ya mvua, weka kwenye glass, weka pembeni ya kitanda chako saa 6 kamili usiku. Universe huwa inajibu mapema usiku unapofanya remedy usiku. Hata Mwenyezi Mungu unapofunga na kuomba, unaamka usiku wa manane, anakujibu kwa haraka. Kabla chukua maji ya mvua, weka pembeni ya kitanda, halafu muombe Mungu. Yaamrisha, mwambie Mungu asante kwa ajili ya maji haya, ninayaamrisha maji haya yanionyeshe mtu atakaye anayenifanyia hizi njama. Siku ya kwanza alivyoweka tu akamwota yule mke wake mdogo. Yaani akamwota yule mke wake anazunguka zunguka mle ndani. Yaani yeye anamwangalia lakini mwanamke anazunguka zunguka. Nikamwambia endelea kuweka kwa siku 7. Ukimwota zaidi ya mara mbili, huyo ndio anasababisha uvamizi. Siku ya pili, siku ya tatu akamwota tena yule yule mwanamke. Akaniambia mbona huyo mwanamke nampenda sana, eh? Nampenda sana huyo mke mdogo. Sasa inakuwaje huyu ndio ana nani? Anafanya fitna kama hizi. Nikamwambia endelea, weka alama ya ulinzi kwenye ardhi. Nilikuwa nimeshamtumia baadhi ya chumvi na vitu vya kuchanganyia. Nilishawafundisha. Nikamwambia weka. Alivyoweka, baada ya wiki moja yule mwanamke akaaga anaenda kwao kusalimia wazazi wake. Huyu baba akakosa amani, alichoamua akaamua kumfuata ghafla kule kwao. Alipofika tu cha kwanza akashika simu. Kushika ile simu akakuta mke wake anawasiliana na mwanaume ambaye anamwambia mipango. Safari hii nimeondoka, lakini nyumbani kuna gari itabeba mzigo. Kwa hiyo tarehe fulani inaondoka. Yule mwanamke anatoa siri zote za mume wake kwa jambazi. Kumbe yule mwanamke alikuwa ni mwanamke mrembo sana, alikuwa ametumwa na majambazi Ajifanya na mtongozi yule mwanaume, lakini wajue siri za mali zake. Na yule mwanamke bahati mbaya zaidi akawa amemzalia mtoto, kumbe na yule mtoto aliyemzalia sio wa huyu mwanaume, ni wa jambazi jingine. Lakini huyu mwanaume alikuwa analea mtoto kama wa kwake. Chumvi ilimuonyesha kupitia kuweka alama ya ulinzi kwenye ardhi. Kwa hiyo unapotaka kumfunua mtu ambaye unahisi mambo yako hayaendi vizuri, unakosa amani, kazi haziendi vizuri, unashangaa kama mwingine aliwahi kuniambia alikuwa kila kianika nguo kwenye kamba, anarudi anakuta zimechanwa na nani? Na wembe, shuka zimechanwa, shuka za 70,000, laki za bei kubwa zimechanwa na wembe. Lakini hana adui pale anapoishi, hana adui, hajagombana na mtu. Kwa hiyo tumia remedi hii kumfunua adui yako wa siri. Tumia maji. Na jinsi ya kumfahamu mtu ambaye anaweza akakuua kabisa. Sasa yani unajua kabisa ni huyu ni kizubaa. Na unapoota hizi ndoto, hata kama ni mfanyakazi hajakukosea au ndugu yako, muondoe haraka sana. Na dunia sasa hivi imebadilika, usiweke wafanyakazi ovyo, usiweke ndugu karibu, funga makamera. Unaona? Yaani ikiwezekana amini watoto wako na familia yako tu, mke wako, mume wako, hao ndio waamini. Na wakati mwingine wanaweza kugeuka. Ili mtu asikugeuke, tumia sana dawa ya KK. Ukishatumia dawa, hakuna mtu anaweza kuwaza kukufanyia kitu chochote kibaya. Kitu cha pili, remedy ya pili ambayo unaweza sasa ukamfunua nani ambaye anaweza kukuua kabisa, tumia kijiti cha mbaazi. Tafuta kijiti cha mbaazi. Hapa naelekeza remedy mbili kwa mara moja. Hii ya kwanza nimeelekeza yule anayefanya fitina, kukuunganisha na wezi, kuharibia maisha na biashara. Remedy ya pili ambayo nakuelekeza mtu ambaye anaweza kukuua ni hatari kwako. Tafuta kijiti cha mbaazi, kikate kijiti. Usiku kabla ya kulala, muombe Mwenyezi Mungu, mshukuru kwa ajili ya kuumba huo mti, halafu kiambie kile kijiti, kiamrishe, nataka unionyeshe kwenye ndoto nani anaweza akaniua. Chukua kile kijiti, weka chini ya pilo, chini ya mto, alia kwa siku 7. Utakaye muota. Mara nyingi huwa kinaonyesha, nimeshawahi kufanya ile remedy mara nyingi. Huwa kinaonyesha kuonyesha kuna TV kubwa kabisa, alafu kuona mtu unamfahamu kabisa sura, lakini ana sura ya kutisha. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio remedy ya leo kwa ajili ya kufahamu. Namba moja, kufahamu mtu anayefanya fitina juu ya maisha yako na biashara yako na kazi zako na mali zako. Namba mbili, kijiti cha mbaazi, kufahamu mtu ambaye anaweza kukuua hata kama mnakaa naye vizuri, hata kama hajawahi kukosea kitu chochote, lakini kijiti cha mbaazi kikishakuonyesha, mwepuke huyo mtu, kwa sababu huko mbeleni atakuja kukudhuru, atakuja kukuumiza. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na ulimwengu. Huwa anasema kwamba kila kitu kipo ndani yako, ni kiasi cha kuviamrisha vitokee. Amini kuwa kile unachowaza sana lazima kitakuja kutokea. Kwa hiyo jifunze kuwaza mambo mema. Mawazo mabaya au unachowaza ni sawa na sumaku, kinavuta kuja kwako. Na nikukumbusha kwamba ninafanya huduma ya uponyaji pia. Mtazamaji wangu, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Na mara nyingi tunatibu magonjwa mengi sana. Ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Tuna dawa kwa ajili ya asthma, pneumonia, asthma ni pumu, pneumonia, mafua sugu na kikohozi sugu, dozi ya wiki 3 unapona kabisa. Tuna dawa kwa ajili ya pressure. Kwa hiyo ambao una changamoto ya kusumbuliwa na shinikizo la juu la damu, pressure iko juu sana, moyo umepanuka, kiberiti cha moyo kimeisha. Wakati mwingine pressure ikiwa juu sana inapiga stroke upande mmoja, dozi ya kutumia kwa muda wa wiki 4 unapona. Tuna dawa pia kwa ajili ya uvimbe, uvimbe wa matiti. Uvimbe wa matiti mara nyingi inaanza matiti, baadaye inafuatia kansa. Uvimbe wa kizazi, fibroids, uvimbe kwenye mfuko vya mayai, dozi ya wiki 4, dawa inaweza kuondoa uvimbe wa sentimita 7. Uvimbe wa sentimita 7 ni mkubwa sana. UTI sugu, PID sugu, kansa ya kizazi, kansa ya shingo ya kizazi, dozi ya wiki 4 unapona kabisa. Tunao dawa kwa ajili ya kushusha sukari, inakaa normal ndani ya wiki 3 inakuwa 4.5 na haitapanda tena. Tunao dawa pia kwa ajili ya figo, ini, bandama. Tunao dawa kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo nimeshavitaja, kumbe nimeandika mara mbili hapa. Tunao dawa kwa ajili ya tezi dume. Tunao dawa kwa ajili ya tonsils, matezi ya koo, kansa ya koo, dozi ya wiki 2. Tonsils ni dozi ya siku 10, matezi ya koo ni dozi ya wiki 3. Tunao dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Dozi ya mifupa ni dozi ya wiki 2 mpaka 3 mwisho. Tunao dawa kwa ajili ya watu walioumwa na tetanus au mbwa. Tunao dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa mwanzo wa jicho. Na mwingine unakuta macho yanawasha, allergy.
Tuna dawa nyingi sana, dawa kwa ajili ya meno, pua na masikio, dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, dawa kwa ajili ya limbwata. Mengine utanipigia, huwa sipendi kwenda zaidi ya dakika 10. Asante kwa kunitazama, bye.